Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. Before I start talking, allow me to ask this question. Why do you think President William Samoei Ruto aliwacha kura mingi ya Mount Kenya na akaenda akafocus na kura kidogo ya Nyanza? Why do you think? If you are interested in that, then don't go. Stay here. As you all know, William Ruto ameshasoma Kenya na akajua kwamba wale watu wa Nyanza hawana kura. Threshold yao ya kupiga kura iko chini. For example, registered voters in Nyanza, that is those four counties, were 2.1, that is 2022 general election. Then only 1.4 managed to cast their votes. Ruto alipata kura kidogo huko 2022, lakini Mount Kenya alipata kura mingi. Ruto akaamua kuacha hayo yote na akarudi huko mahali kura ni kidogo. Why do you think? Here is the answer. Number one, William Ruto has now prepared for a war in 2027. And the only people who can assist him in that war are Luos. That is why William Ruto is focusing his all weight in Luo Nyanza. Remember, ndo amemaliza mwaka 3 na nusu, lakini ameenda huko mara kama 14. Ni war. Anajua kwamba hana haja ya hao watu kupiga kura. Yeye anajua vile anaenda kufanya ama kuiba kura. So the only people who are going to protect him in that vita ni Wajaluo. Hiyo ndio main reason amewacha wale watu. I want to tell you that Mount Kenya knows how to vote. Their turnout is good. But ikifika mahali mtu wao anaimpeachiwa, wanawacha hivyo. Ingekuwa ni Mjaluo ameimpeachiwa vile Rigathi Gachagua aliimpeachiwa, hawangekubali. Hata Nairobi watu hawangekaa. Ingekuwa vita 24/7. That is why Ruto anataka vita 2027. So anaendea wale wanajua vita, lakini anajua watu wa Mount Kenya wanajua nini? Kupiga kura. That is the main reason why President William Ruto will continue going to Nyanza province. That is how I'm seeing it. Let me also know how you are seeing it in the comment section. But that is the main reason, ladies and gentlemen.